Karibu sana popote pale ambako unafuatilia taarifa zetu hizi, wewe mwanafamilia wa Dream Online TV, na hakika uko vizuri na uko salama. Karibu sana, ukiwa ni mwezi mwingine tena huu wa Aprili ambao tunaungana sie pamoja, nikizungumzia mimi na wewe kuweza kufahamishana haya kimichezo ambayo yamechukua nafasi hapa nyumbani Tanzania. Ni kweli kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara imesitishwa kwa siku hizo ambazo serikali ilitaja 30, na ambako ni makadirio kati tarehe 20 mwezi huu wa Aprili. Kama mambo yatakaa vizuri, huenda tukashuhudia tena tamko lingine la serikali katika kuiruhusu ligi iendelee ama kuweza kuipa sitisho kama mambo yatakuwa bado yajakaa vizuri. Karibu sana nikufahamishe kuhusiana na tetesi za usajili ambazo zimetajwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Upande wa Simba kumekuwa na tetesi ya wachezaji wengi ambao wanaohitaji kutokana na ripoti ya mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye aliandika kuelekeza kwenye uongozi, na tayari uongozi ulikiri kuweza kupokea ripoti hiyo ambayo wanadai kwamba ni ya kuifanyia marekebisho kadiri ambavyo mwalimu ameweza kisha kuandika, ikiwa ni pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji kuendana na matakwa ya ripoti ya mwalimu ili kuhakikisha kwamba hali itakavyotakiwa kuwa ndivyo itakavyokuwa. Moja ya vitu ambavyo Simba wamekuwa wakipambana navyo ni pamoja na kuhakikisha kwamba eneo lao la mabeki linakaa vizuri. Tumemsikia Bakari Nondo Mwamnyeto miongoni mwa wachezaji wanaohitajika. Tumemsikia James Kotei kwamba huenda akarejeshwa. Tumemsikia Zana Umar Coulibaly huenda pia akarejeshwa katika kikosi hicho. Lakini upande wa mchezaji mwingine ambaye anatajwa kwamba huenda akatua katika klabu ya Simba ni pamoja na mchezaji Walter Bwalya ambaye ametajwa katika mkataba na tayari yeye mwenyewe binafsi anadai mambo yamekuwa vizuri. Walter Bwalya amekuwa akitajwa mara kadhaa, na mimi nimekuwa nikikuletea taarifa hiyo mara kwa mara kuhusiana na uwezekano wa yeye kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni kama sehemu pia ya namna na jinsi ambavyo kumekuwemo na upepo rahisi wa kumrejesha, ikiwa ni pamoja na ile kauli ya baadhi ya viongozi ikidai kwamba mchezaji yeyote atakayemhitaji hakuna kitakachoshindikana kuweza kumleta. Lakini ushindani ambao umekuwepo baina yake ni pamoja na Justin Shonga ambaye Simba ameonyesha nia pia kuweza kumhitaji, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kimeleta tafarani, kwa maana kwamba uongozi unapima nani zaidi kati ya Walter Bwalya pamoja na Justin Shonga. Na pia una nafasi hiyo kwa mashabiki, mdau wa soka kutazama hili. Unadhani kati ya Justin Shonga pamoja na Walter Bwalya nani anafaa kuja kuichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa sababu hapa anahitajika mmoja kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu, kwa sababu anahitaji wachezaji wasiopungua watano katika nafasi tofauti tofauti, lakini katika nafasi ya ushambuliaji anataka mchezaji mmoja, na hapa kuna wachezaji machaguo mawili ambako Simba wameweka mezani. Naye mwenyewe Walter Bwalya amefunguka kutoa Simba na mkataba wake umeisha huko aliko. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu pia ambacho kinawapa Simba urahisi zaidi kuweza kuona namna na jinsi ya kuweza kuhakikisha kwamba anatua. Walter Bwalya ananukuliwa akidai kwamba ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimemfikisha na kumweka katika ramani nzuri ni pamoja na mkataba wake kumalizika, na mpaka sasa bado hajasaini mkataba mwingine, huku akisikilizia ofa ambazo amewekewa mezani na Simba Sports Club na baadhi ya klabu zingine, huku moja kati ya vitu muhimu ambavyo huenda vikaingia kwenye ushindani mkubwa ni pamoja na uwezekano wa Simba kuhakikisha kwamba anakamilisha dili hilo kama mwendelezo wa kile ambacho kimekuwepo kama uhakika wa Simba kuweza kumsajili, kwa sababu tayari wamekaa mezani kwa mara ya kwanza na uongozi huo akiwa amekaa na Senzo Mazingisa, ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na mazungumzo ya awali yamefanyika na huenda mambo yakakaa vizuri, kwa sababu yeye binafsi anadai mazungumzo yao hayakuwa mabaya. Alikuwa mafanikio, mazungumzo yana mafanikio makubwa ambayo mwisho wa siku huenda yakawa na marejeo ambayo yakawa na faida pia kwa wana Simba. Naye pia anatamani kuichezea Simba ama timu yoyote Tanzania, lakini mahususi kwa hii ambayo tayari imeshakwisha kuzungumza naye kama sehemu pia ya klabu ambayo imemtafuta kwa muda mrefu na hawakufanikiwa ama dili zake hazikuwahi kufanikiwa. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu pia ambavyo tutavitazamia kwa kiasi kikubwa kuweza kuona namna gani swala hili litakavyokuwa na hali halisi ya yale ambayo yapo, lakini ukweli ni kwamba iko kazi kubwa sana kuweza kumsajili mchezaji huyu, ikiwa ni pamoja na thamani yake na jinsi ambavyo Simba wenyewe wameonyesha kwa kiasi gani mambo yamekuwa mazuri, hasa ukizingatia pacha ya John Raphael Bocco na Meddie Kagere kwa siku za hivi karibuni kama imekolea hivi.
Ambako nahodha wa Simba John Raphael Bocco, mshambuliaji Meddie Kagere walianza kutengeneza pacha hiyo nzuri au kutengeneza urafiki wa nyavu kabla ya ligi kuu Tanzania bara kusimama. Bocco na Kagere, wakati Simba ikiwa imefunga mabao 63, wamehusika kwenye mabao 30, ambao Kagere amefunga mabao 19 na kutoa pasi 5 za mabao, huku Bocco akifunga mabao 4 na kutoa pasi 2 za mabao. Kwa sasa ligi ya kuu Tanzania bara imesimama kwa muda kupisha maambukizi virusi vya corona. Serikali kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa tamko hilo Machi 17. Kwa hiyo ukitazama ni mwendo wa siku takriban 17 mbele ambako inaweza ikatajwa kati ya Aprili 17 hadi 20 hapo, kama mambo yatakuwa yamekaa vizuri, tutaweza kupata tamko rasmi ya nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kipo, lakini utaratibu utakuwaje, maendelezo na kitu kingine chochote ambacho huenda kikaibuka kama maelekezo ama taarifa rasmi kuhusiana na ugonjwa huu ambao ukweli ni kwamba umetikisa ulimwengu na umeweza kuchukua nafasi kila maeneo, ikiwa ndio kitu kinachozungumzwa kwa ukubwa na kwa maelekezo makubwa zaidi. Na hili ni moja kati ya janga kubwa ambalo limesababisha shughuli mbalimbali pia kuweza kuendelea, nikizungumzia michezo, matamasha mbalimbali na hali halisi ya kile ambacho kipo kama sehemu ya mtazamio, lakini pia nini ambacho kifanyike sasa, na baadhi ya mambo yakiwa yanaendelea kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na mwendelezo wa hali halisi ya michezo, lakini pia ratiba, namna ambavyo kumekuwa na tetesi za usajili, nani asajiliwe, nani asisajiliwe, nani abaki, nani aachwe, lakini nani pia anafaa zaidi kuja kuziba mapengo yaliyoonekana katika michezo wakati ligi ikiendelea, kwa mujibu wa Sven Vandenbroeck ambaye ukweli ni kwamba alishuhudia ni sehemu ambayo alishuhudia mapungufu yaliyokuwepo kwa sababu amekaa na timu kwa muda na mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa Simba kwa kipindi cha muda mfupi ambao timu imesimamiwa na kocha huyo, lakini pia hata ilipotoka mikononi mwa Aussems Patrick haikuwa mbaya, na mwendelezo mzuri huo umesababisha Simba kuwa katika nafasi hiyo ya kwanza ikiwa na alama 71 mpaka ligi inasimama, baada ya kucheza michezo 28 ikiwa imesalia na michezo 10 mkononi, kukamilisha michezo yao 38 katika mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara. Na hapo Simba walikuwa katika mwenendo mzuri wa kutoa ubingwa na dalili zote za kutoa ubingwa walikuwa nazo, na hivyo tunashuhudia pia kuweza kuona nini ambacho kitachukua nafasi, nini kitakuwa na mvuto wa aina yake, mabadiliko yatakuwa sehemu gani, aina gani ya mabadiliko yatakuwepo. Lakini pia utakuwa umesikia kuhusiana na mchezaji James Kotei, na amekuwa ametajwa kwenye tetesi hizi za soka kwamba huenda naye akatua nchini Tanzania. Amefunguka machache kati ya mengi kati ya hali ambayo alikuwa akihojiwa na kuulizwa kuhusiana na uwezekano wake yeye binafsi kutua katika klabu ya Simba na mengine mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni lini na wakati gani ambako atafanikiwa kutua na hili likoje.
Now, thanks a lot, James. But at the end of the day, some people here on social media keep on asking, you are the Iron Man, the engine. You were the engine of Simba. I know you feel like this question will be coming over, but are you coming down to play for Simba anytime soon? Or like what we heard that you'll be coming for Yanga in the next season?
Sorry, you said I'm coming to Yanga?
Yeah. There are some rumors that you'll be playing for Yanga in next season, or you're coming back to play for Simba.
For this question is a very huge question for me. There's a whole lot of social media rumors going on and here and there. But for now, I'm playing for Slavia Mozyr now. What I can say, I'm playing for Slavia Mozyr now.
Okay.
My respect for Simba fans, and is in the blood. They love me and I love them. So I just wish everybody well. Let's nature predict what God has for us. It will definitely show up one day.
Okay, what's the last word for Simba fans? What do you remember? The moment and the slogan. Do you still remember the slogan for Simba?
Nguvu Moja, I do remember. Tanzania is a very nice country, and then not just me playing there. Football is a game of passion, and the way the love we have in there. Some people will say maybe it's Tanzania football, maybe it's not the higher level or not that. Even honestly speaking, when I went to South Africa, what has made their football Maybe on the map or project is their exposure, how the cameras and everything.
Yeah.
But when we talk in terms of the game, how Tanzania football have been playing, the power game, how movement, everything is going, you can see that we have the football is also higher. It's just some little this thing. So the passion the fans are giving, supporting the football is something awesome. Imagine we play in a 60,000 capacity. They all come. At times they come and sleep there and they watch the game the next day and just go back from where they are coming, Mwanza or I just love them. I just love the spirit they have, and then I say nguvu moja to everyone.
Sisi tuko vizuri, tunasubiri tamko la serikali ili tuweze kuendelea pale tulipoishia, lakini tunaendelea na utaratibu wa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukarudi tukawa na ratiba bora zaidi na ratiba rafiki kwa hizi mechi ambazo zimebaki. Kwa hiyo kiukweli tunasubiri tu tamko la serikali, tathmini ya serikali kuona jinsi gani sasa ambavyo tunaweza tukaendelea pale tulipo. Tayari tuna mpango wa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaiendea hiyo hatua ambayo imebaki, ambao nafikiri kija tutakuwa na kikao. Tukishakuwa na kikao basi tutatoa mwelekeo jinsi gani ambavyo sasa tutaendelea pale tulipoishia, endapo tu serikali itajiridhisha, serikali itakapokuja na tathmini kwamba tunatakiwa tuendelee na ligi yetu pale tulipoishia. Kwa hiyo so far sisi kama bodi ya tuko vizuri.
Muda utakuwa ni mdogo. Hamjafikiria kuchange formation ya ligi na kucheza angalau baadhi ya timu zihame vituo vyao?
Ya sasa kama ulivyosema itategemea baada ya sisi secretariat kufanya tathmini na kupeleka proposal katika hicho kikao cha management committee, ambacho baada ya kupeleka hiyo proposal ndio kitafanya maamuzi. Kwa tuna option zote, tuna option kwamba muda ukiongezwa, tuna option kama tutaona pia muda uliobaki ni mchache, lakini tuna option pia kama serikali watasema kwamba tathmini yetu tuliyofanya mwezi mmoja umetosha, kwa hiyo shughuli ziendelee kama kawaida, pia tunayo hiyo option. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala tu la kusubiri kuona jinsi gani ambavyo serikali itakuja na hilo tamko, and then wakishatoa hilo tamko lao, sisi tuko tayari, tutatoa sasa mwelekeo wetu. Lakini kutoa mwelekeo wetu kabla ya serikali hawajatoa tathmini yao, kwa kweli tutakuwa tuitendee haki serikali na tutakuwa tuitendee haki nchi. Kwa hiyo wacha tubaki na mipango yetu, pale ambapo serikali watakapokuja na tathmini, basi itakuwa wakati mwafaka sasa wa sisi kusema kwamba na sisi tuna kitu gani kuelekea kumalizia pale ambapo tumeishia. Ya, sasa mimi ni secretariat, mimi ni mtendaji. Ya, mimi ni mtendaji, hilo liko nje ya uwezo wangu. Ya, kama unavyojua sisi tunafanya zile kazi za kila siku za bodi, lakini bodi ina management committee ambayo ndio chombo cha juu ambacho kinaweza kikafanya maamuzi, ambayo akishafanya maamuzi sisi secretariat maana yake tunatekeleza maamuzi ambayo yamefanywa na management committee. Kwa hiyo hiyo ni dharura, si ndio? Tunazungumzia force majeure kwa Kiingereza wanasema. Kwa hiyo force majeure inapokuja manake ni jambo ambalo nyinyi binadamu mnakuwa hamna uwezo nalo, limekuja kulingana na mazingira ambayo yaliyopo. Kwa hiyo sisi kama secretariat, mimi kama mtendaji mkuu kwa niaba ya secretariat siwezi kulizungumzia hilo, lakini kama litatokea naamini tuna mamlaka ambazo zinaweza zikatoa tamko na kutoa status sasa ya ligi ikoje. Kuna management committee, lakini kuna TFF ambaye ndio regulator wa mpira katika Tanzania. Kwa hiyo kama tutafikia hapo, mimi naamini bado pia maamuzi yatakayotolewa na management committee na TFF yatakuwa ni maamuzi sahihi yanayolingana na wakati sahihi na mazingira